Utapoteza neema. Utapoteza nini?
Neema.
Neema. Na utakubali kuipokea chapa ya mnyama kwa akili zako timamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huu wakati ni wakati ambao Mungu anachambua walio wa kwake na wasio wa kwake kubaki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kingine, huu ni wakati ambao Mungu anachambua walio wa kwake, wasio wa kwake wanawekwa pembeni. Ndani ya miaka hii tuna miaka 4, mwaka huu tunaenda kumaliza, tunakienda kipengele cha pili ambapo tutakuwa tumebakiza miaka mingapi? Miwili nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumemaliza kipengele cha kwanza cha majaribu ya nguvu. Sasa tunakiendea kipengele cha mtu kujisimamia yeye kama yeye, yeye kama
Yeye.
Kipengele cha mtu kujisimamia yeye kama yeye. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa muda wote utamfuata rafiki yako mpendwa mwenzio, nisaidie kitu fulani, atakwambia mimi mwenyewe jana nilikuwa moja mbili tatu, kwa hiyo mimi sina hiyo nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Au kwa tafsiri nyingine, ni wakati wa kujipambania mtu mmoja tu. Ni wakati wa kufanyaje?
Kujipambania.
Wa kujipambania mtu huyu mmoja pasipo kundi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa je, kwa wakati huo unatambua hiyo nyakati? Unatambua huo wakati wewe? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mfano tu ameshuhudia hapo, ameshuhudia mtu, si ndio? Akasema kwamba yalimkumba akiwa mwenyewe, yalimkumba akiwa mwenyewe.
Mwenyewe.
Hapo hawezi kumfuata hata jirani. Jirani akimfuata amwambia mpeleke hospitali, au muda mwingine akamwambia mimi sina huo muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na singeweza kusimama pale kwenye nafasi yake kujipambania, basi ndo alikuwa ameshapoteza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tambua wakati na haramu ulionayo ni ya namna gani. Je, una harama ya mwana kondoo? Je, una harama mnyama? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sikutii moyo nikakwambia kwamba upende sana kuombewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Muombe Mungu akupe neema ya kujiombea mwenyewe na kusimama kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wakati uliopo sasa hivi hatutafundisha swala la kumwombea mtu, ila swala ambalo tutamfundisha mtu ni kujiombea mwenyewe na kusimama kwenye nafasi yeye kama yeye. Ni kijana atasimama yeye kama yeye, ni mbaba kwenye familia atasimama yeye kama yeye, ni mtoto naye atasimama yeye kama yeye, kutokana na wakati tulionao. La sivyo mtu atapotea. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Hiyo kimfano huyo mama aliyoshuhudia, si ndio?
Amen.
Angekuwa hajaweza kusimama kwenye nafasi, ndio alikuwa amepoteza mtoto wake, si ndio?
Amen. Kabisa.
Asingeweza kusimama na kuomba mwenyewe, si ndio? Alikuwa amepoteza mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana, si ndio hivyo?
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa vivyo hivyo, usipoweza kusimama kwenye nafasi yako we kama wewe, ukatambua majira ulionao ni majira ya namna gani, na alama ulionao ni alama imesimama kwa ndani, utapoteza vitu vingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utapoteza vitu vingi sana.
Vingi.
Huu sio wakati wa kwenda pale, kwenda pale, kwenda kule, kwenda pale. Huu ni wakati wa neno la Mungu la ufunuo liweze kutimilika kama jinsi ilivyoandikwa na nabii Danieli 12. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa wewe weka sana moyo wako upande wa ulimwengu sana, uache kuweka mbele za Mungu, au uweke huko sana, uache kusimamisha na imani yako na moyo wako mbele za Mungu, Utapoteza vingi, sio vingi tu, vingine kabisa vya macho hivi utavipoteza, au ukapotea wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati.